Raila Amolo Odinga, wengine wanasema ati yeye ni Mjaluo hafai kuongoza. Mimi nataka niwaambie, mwenye kumuweka mamlakani Mheshimiwa Kibaki, mwenye alienda Uhuru Park na kupoteza na kuondoa ukabila, akasema Kibaki tosha, si Raila ama si Raila? Ni Raila ama si Raila? Mbona hawa wanaomkashifu Raila ati leo ni Mjaluo hawakusema wakati ule Raila amesema Kibaki tosha? Kwani wakati huo Raila hakuwa Mjaluo? Sisi tunasema Bwana Raila Odinga anafaa kuwa rais wa Kenya kwa sababu yeye ni Mkenya na anafaa kuongoza.
We are telling Mwai Kibaki it will not be long. He will have to quit State House because he did not win. Kwa pamoja. We are making it categorical that this is not going to be about a day, it is not going to be about a week, it's not going to be about a month, it is going to be until
Mwaka huu tutampigia Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kura awe rais wa Jamhuri ya Kenya. Ni hivyo ama sivyo? Raila sema tosha. Raila, Raila, Raila. Na Kibaki je?
Inside there, that's why we asked for the commission to repeat the results for Molo. This is from the returning officer, and the returning officer is in this building as we are talking. The result for Molo was Mwai Kibaki 55,000. The commission has just read inside there 75,000. These are things that happen the whole night. And this gentleman you see here is a member, is an officer of the commission who works with Parliament. He's a very senior officer of Parliament. He was in charge at the commission of the Coast and East.
A very, very minimum request to make. And therefore, for example, in Juja, and let's be candid. In Juja, the total number of votes obtained by all the president, all the parliamentary candidates is 85,000. The president has 100,000. Now, it means 15,000 people voted for the president and walked away. They didn't vote for the parliamentary candidate.